Leo nataka nikwambie kwamba wajibu wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kumbuka, wewe una 101% kwenye majukumu ya maisha yako. Kumbuka, umekuja mwenyewe na utaondoka mwenyewe. Kumbuka, ulitengenezwa mwenyewe na utajivunja mwenyewe. Kumbuka, Mungu amekuleta hapa ukiwa wewe kama wewe, na kuondoka hapa utaondoka wewe kama wewe. Watu wengi kwenye maisha wamejikuta wameacha maisha yao, wameanza kuwalaumu watu wengine. Wameacha maisha yao, wameanza kuwasingizia watu wengine. Wameacha maisha yao, wameanza kuwategemea watu wengine. Wameacha maisha yao, wameanza kuendeshwa na fikra za watu wengine. Dunia hii hapa, usipowajibika 101% juu ya maisha yako, ina maana umaskini utawajibika juu ya maisha yako. Kukata tamaa kutawajibika juu ya maisha yako. Visingizio vitawajibika juu ya maisha yako. Leo nataka nikuulize hivi kwamba ni lini utaacha kulaumu watu? Ni lini utaacha kusingizia vitu ukaacha kufanya eti unasingizia kitu fulani? Sijafanikiwa jambo hili kwa sababu sina elimu. Sijafanikiwa kitu fulani kwa sababu nimezaliwa kwenye familia maskini. Sababu hizo zisizo za msingi, hizo tunasema ni visingizio ambavyo vitazidi kukurudisha nyuma. Lawama kwa watu wengine. Sijafanikiwa kwa sababu mtu fulani amechukua mafanikio yangu, mtu fulani ameiba nyota yangu. Una uhakika gani? Dunia hii inahitaji acha kulaumu, pambana, mwombe Mungu, utafanikiwa sana hapa duniani. Lazima ifikie hatua kwenye maisha, anza kujitegemea. Hata kama ulikuwa bado unaishi kwa wazazi wako, jichomoe, katafute, ukapange, kaanzishe maisha yako. Unapoishi kila siku ni tegemezi kwa ndugu, jamaa, marafiki, hautokomaa kiakili, hautokomaa kimwili, hautokomaa kifikra, na mwisho wa mwisho hata mawazo yako yatakuwa yanategemea watu wengine. Sasa ni mbaya sana, unaelekea kwenye ukubwa, unaelekea kwenye biashara, unaelekea kwenye maisha, unaelekea kwenye kupata watoto, unaelekea kwenye kutengeneza maisha yako, alafu bado unaendeshwa na akili za watu wengine. Kumbuka Mungu ameweka akili kubwa ndani yako ambayo ukianza kuitegemea leo na kuacha kuwa mzembe wa kufikiri, na kupa uhakika utafanikiwa sana hapa duniani. Lazima ifikie hatua tuanze kujiona sisi tuna jukumu la kuwa watu bora. Tuanze kuona hapa duniani tuna majukumu ya kuinuka na kuangaza. Lazima tufikie hatua tujue kwamba tuna jukumu la kutengeneza kesho yetu. Kesho yetu ili ing'ae inategemea na sisi leo tumejisimamia kwa kiasi gani, tumejiwekeza sisi kwa kiasi gani, na tumejiamini sisi kwa kiasi gani, na ili tuje kupata matokeo tunayoyahitaji hapa duniani. Anza kubeba maisha yako 101%. Na mimi nataka nikuulize, ni lini utabeba jukumu hili? Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.